Naam, hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na kwa mara nyingine tena ni katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, na hiki ni kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Hapa tulipo ni umbali wa kilomita 279 kutokea Dar es Salaam, handaki namba 2 na daraja refu katika kipande hiki cha ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu katika taarifa hii maalum kabisa kwa ajili ya ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ikitembelea mradi huu kuanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekutaarifu awali, ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kuanzia Dodoma kuelekea Dar es Salaam, na moja kati ya vituo ni hapa stesheni ya SGR ya abiria ya Kilosa, na kama ambavyo nashuhudia mwenyekiti wa kamati, wajumbe wa kamati na viongozi wengine wako hapa wakipata maelezo kuhusiana na stesheni hii. Yuko pia hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete ameambatana na ziara hii ya kamati ya Bunge ya miundombinu, na tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso kuhusiana na kile ambacho wamekishuhudia na tathmini yao kama kamati na ushauri wao kwa serikali na shirika la Reli Tanzania TRC.
Kwanza tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo anafanya za kukamilisha huu mradi wa reli kwa kiwango cha standard gauge. Serikali imetoa fedha nyingi, imeweka uwekezaji mkubwa. Tumekagua na kujiridhisha jinsi reli inavyofanya na miundombinu ambayo imewekezwa na serikali. Yapo mambo ambayo tumeishauri serikali ili yaweze kufanyika haraka. La kwanza ni kuhakikisha mkataba waliosainiana na kampuni inayojenga huu mradi ikamilishe kwa wakati. Lakini pili, tumeishauri serikali kuhakikisha kwenye roti zingine zinazojengwa, mradi unapoanza kufanya kazi na vitendea kazi vingine ambavyo vinaendana na ujenzi wa hii reli vianze kushughulikiwa mapema. Na tatu, tunaendelea kuishauri serikali kuhakikisha mradi huu ambao umewekezwa na serikali kwa kiwango kikubwa unahitaji vijana wa Kitanzania ndio waweze kusimamia huu mradi pindi watakapokuwa wamekamilisha huu mradi na kuukabidhi mbele ya serikali kupitia TRC. Furahi Mheshimiwa Waziri amekuja na mpango ambao ni wa ushirikishwaji wa ujenzi wa reli kwenye vipande vya kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay utakaojengwa kwa PPP. Ni wazo zuri ambalo litarahisisha serikali kuweza kutekeleza miradi kwenye maeneo ambayo uwekezaji unaweza ukafanyika bila kutegemea fedha ya serikali, tukashirikisha wadau mbalimbali ambao watafanya kazi ya ujenzi wa miundombinu. Uwekezaji kwenye miradi ya miundombinu unakula fedha nyingi sana. Kwa hiyo mipango mizuri ambayo ipo sasa serikalini kupitia shirika la TRC kwamba wanahitaji kupata sasa wawekezaji wengine wapya, ni wazo ambalo likija bungeni sisi tutasapoti, lakini yapo mawazo mbadala ya kuendesha hii reli badala ya kutegemea shirika la reli TRC, kuwe na wawekezaji wengine ambao watatumia njia hii ili waweze kuwekeza.
Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, ya kwamba tunaelekea katika kuadhimisha miaka miwili tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza hapa na kutupitisha katika tathmini ya kipindi cha miaka hii miwili ya utekelezaji, miaka miwili ya kazi.
Nitumie fursa hii kulipongeza sana shirika letu la reli nchini kwa namna ambavyo wameweza kusimamia miradi hii kikamilifu na wanaendelea kuifanya vizuri. Lakini kipekee zaidi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kusimamia na kutoa fedha kwa wakati kwa kandarasi zote. Na kama ambavyo mnakumbuka, katika kipindi chake cha miaka hii miwili aliingia madarakani kukiwa tumesaini mikataba mitatu, lakini tukiwa tumeanza utekelezaji wa loti mbili.
Na sasa tunazungumzia loti 6, manake loti 4 zote zimekuwa mikononi mwake tangu amekuwa madarakani. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutoa fedha katika loti zote kuanzia loti namba 1 mpaka loti namba 6, na kwa kukamilisha kwa awamu hii ya kwanza na ya pili, kwa maana reli hii ya kati. Na thamani ya miradi hii ina takribani zaidi ya trilioni 23. Sasa sana fedha za Kimarekani, dola za Kimarekani bilioni kama 10.3 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba thamani ya miradi hii ni kubwa sana, lakini katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, Tanzania tumethubutu chini ya uongozi wake wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kutoka shirika la Reli Tanzania TRC yuko hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania Bi Amina Lumuli, ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya rasilimali watu na utawala, naye azungumza kuhusiana na maelekezo ambayo yamepokea kutoka kwa viongozi hawa kamati hii na namna ambavyo wanajiandaa kwa utekelezaji.
Tumepokea ugeni wa kamati ya miundombinu ambayo wametembelea mradi. Tumeanzia Dodoma tukiwa tunaelekea Morogoro, lakini watafika hadi Dar es Salaam. Na kikubwa ni kuangalia maendeleo ya mradi ambayo tumewasilisha, lakini pia tumepokea maelekezo mbalimbali kuhusu utekelezaji wa mradi na kuendelea na hiyo miradi mingine ambayo roti zinaendelea, kwa sababu kama tulivyosema tuna awamu mbili. Awamu ya kwanza yenye roti 5 karibia zote tayari zina wakandarasi wanafanya kazi, lakini zipo hatua mbalimbali. Kwa hiyo kama management tumeyachukua, tunayafanyia kazi, na patakapokuwa na changamoto tutajitahidi kuzitatua kama ambavyo tumekwisha eleza. Lakini nia kubwa ni kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa viwango ambavyo serikali inataka kwa ajili ya kuchochea uchumi wa Tanzania. Kama tulivyosikia, pesa iliyowekezwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni lazima kwamba Watanzania ambao ni walipa kodi basi waweze kuenjoy matunda hayo, na sisi kama TRC management pamoja na bodi, tuko na mwenyekiti wa bodi, tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji, na tunaamini kwamba hatutaiangusha serikali kama ambavyo tunaonyesha tumeanza, basi tutaendelea na hivyo na tutaongeza kasi zaidi.
Na mtazamaji, ni ndani ya stesheni ya SGR ya abiria ya Kilosa hapa wilayani Kilosa mkoani Morogoro, na kama ambavyo nashuhudia miundombinu ya kisasa kabisa, teknolojia ikiwa imewekezwa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha ya kwamba tunafikia vile viwango vya dunia ya sasa. Na haya yote mpaka tunafikia hapa ni kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukizingatia kazi ambayo imefanyika kwa kipindi hiki cha miaka miwili tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Ni miundombinu ya kisasa ikimithilishwa na ile ambayo inapatikana katika dunia ya kwanza. Katika minajili hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza na wajumbe wa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu ambao wamezungumza kuhusiana na hiki ambacho wamekishuhudia na tathmini yao ya miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama kiongozi nambari moja wa taifa hili la Tanzania.
Kiukweli tumshukuru sana na tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kwa kazi nzuri aliyoifanya. Maelezo tuliopewa na wataalamu na sisi tumejishuhudia wenyewe, mradi huu umekwenda kwa kasi kubwa, kwa maana mpaka sasa uko 92% ya ujenzi. Juhudi hizi ni juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais na tunatarajia mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi yatatokea.
Nipende kutoa rai kwa wananchi, tuwe wavumilivu na tuiunge mkono serikali yetu katika kila jitihada inayofanya katika kufufua shirika la usafirishaji. Reli ni nzuri, kubwa na ya kisasa ambayo wakija kuitumia na uhakika wataipongeza serikali yetu na pia wataendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa aliyoifanya katika kuikamilisha reli hii ndani ya hii miaka miwili ambayo amechukua kama kuwa rais wa nchi hii.
Lakini uimara wa chama, Mama Samia ameendeleza makubwa yale yote kama unavyoyaona. Yeye mwenyewe amezungumza kwamba hakuna kitakachosimama. Kamati ya Bunge ya Miundombinu leo tuko hapa Kilosa katika mradi huu wa reli, tumeona kweli hakuna kilichosimama. Tumetoka na treni kutoka Dodoma mpaka hapa tulipofika kwa kutumia treni, na tumepita katika reli ya kisasa. Tumeona mradi mkubwa wa mabilions unaenda kama ulivyokuwa umepangwa. Kwa kweli tunathibitisha maneno ya Mheshimiwa Rais Samia kwamba hakuna kilichosimama na kazi inaendelea.
Mimi binafsi naweza nikauzungumzia vizuri sana mradi wa SGR kwa sababu ni mara yangu ya tatu sasa tumekuwa tukija na kamati yangu ya miundombinu, tunaona mradi jinsi unavyoendelea. Ni mradi ambao haujawahi simama kabisa pamoja na miradi mingine yote, kwa sababu toka mama ameingia madarakani Mradi wa SGR ulikuwa na kilomita 722, lakini mpaka sasa hivi ndani ya miaka miwili ni zaidi ya kilomita 2000. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anavyofanya kazi kwa bidii. Zaidi zaidi nitoe kwa wito kwa Watanzania wote wazidi kumwombea Mheshimiwa Rais, wazidi kumtakia mema, wazidi kumwombea ili aweze kusonga. Mungu azidi kumtunza. Maendeleo sisi kama Watanzania tunayahitaji sana.
Hii ni chini ya ardhi, lakini tunajua kwamba chini ya ardhi kuna unyevu, kwa hiyo ile moisture inafanya kuwe kuna kaubaridi. Yaani ukiwa unatembea kwa miguu huchoki. Ni parefu, lakini ukitembea ni unakuwa unasikia raha, huchoki kabisa. Yaani kuna kaubaridi kazuri kabisa.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni umbali wa kilomita 192 kutokea Dar es Salaam, ni stesheni ya SGR ya Morogoro kama ambavyo inaonekana hapa, na ndio kituo cha mwisho kwa sehemu hii ya ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kutokea Dodoma mpaka Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa, mpaka wakati mwingine, kazi iendelee.